Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zahra Ismail Hassan au Mama Nazil. Mimi ni mama mwenye watoto walemavu ambaye mmoja ana CP cerebral palsy, yani ana changamoto viungo vyote havifanyi kazi, na mwingine ana changamoto ya nyonga na mguu wa kushoto. Kupitia changamoto hizi nilikuwa inspired kuanzisha kituo cha watoto walemavu, yani Nazar Foundation. Kwa hiyo naweza nikasema ni founder wa Nazar Foundation, yani kituo cha watoto walemavu ambao ni yatima. Katika kituo chetu tulianza na watoto watano, na sasa tumefikia watoto 52. Lakini kutokana na changamoto tulizopitia na mazingira ya hapa tulipo ambapo tumekodi ndio tunaishi na watoto yamekuwa hayatoshelezi. Kwa hivyo tuliomba msaada wa afisa ustawi ili kuweza kuwapunguza, na kwa sasa wamebaki 38 mpaka hapo tutakapojaliwa kupata makazi ya kudumu ili tuweze kuendelea kupokea watoto walemavu ambao ni yatima au wanaotoka kwenye makazi hatarishi. Tukiangalia katika jamii zetu, tunaweza kuangalia hali halisi ya upatikanaji wa hawa watoto walemavu. Yaani kwa nini wanapatikana kwenye vituo kama hivi? Yaani moja kabisa ni kwanza naweza nikaanza mimi mlengwa kwamba nimesema nimeanza na watoto watano, lakini katika watoto hawa watano wawili walikuwa watoto wangu ambao walitelekezwa na baba yao. Yaani hakuwa tayari kubeba mtoto mlemavu. Kwa hivyo mimi kama mama lilikuwa ni jukumu langu kuibeba kama tunu na kusimama naye ili kuhakikisha ustawi wake, maana huwezi jua Mwenyezi Mungu huenda yule ni mbora kuliko wale wengine wazima. Kwa hiyo nilisimama nao nikaweza kuwatafutia mahitaji yao, lakini wakati huo huo nikawaza vipi yule ambaye baba na mama wote wamemtenga aende wapi? Basi hakuna mwingine isipokuwa ni mimi mwathirika wa janga hili ndio naweza nikasimama ili kuleta hamasa kwa wengine na wengine na kusaidia hawa watoto basi wapate ustawi wao kwa sisi, kutokana na sisi wazazi. Kwa hivyo nilianza hivyo. Kwa hivyo kwa kuanza hivyo sasa hawa watoto watatu walioongezeka katika watoto wangu ni katika kaya zile zilizokuwa zikinizunguka. Niliamua kuzunguka na kutafuta wapi, nyumba gani ina mtoto mlemavu ili niweze kushauri na kumwasa namna ya kusimama naye ili kuweza kumpa faraja moja kwa moja naye asijisikie vibaya. Ndipo nilipogundua kwamba kuna watoto ambao wanafichwa ndani, na nilikutana na mtoto ambaye amefichwa ndani, lakini yule mtoto alitelekezwa, baba na mama wako hai lakini hawajulikani, kila mmoja yuko kimpango wake. Ila nilimkuta yule mtoto yuko na bibi, na huyu bibi ni bibi mzaa mama wa mtoto, lakini mama wakati huo kaolewa kwingine. Huyu mtoto hana mtetezi. Wakati huo huyu bibi naye ni muhitaji, anahitaji malezi, anahitaji msaada, lakini ana mtoto mlemavu katelekezewa, naye anahitaji msaada. Kwa hiyo anachokifanya ili kuepuka yote ni kumfungia pale ndani ili tu kuepusha kelele za wanajamii na majirani. Kwa hivyo nikasema hata inatulazimu kumfichua mtoto yule. Kwa hivyo nilifuata taratibu ili kuweza kumwokoa yule mtoto na kuweza kukaa naye na kuanza naye katika kituo hiki cha Nazar Foundation. Kwa hivyo nilimkomboa na kumsaidia, na alikuwa na afya dhoofu, hawezi hata kushika kitu, lakini sasa anaweza kushika. Lakini hapo hapo niliweza kupata mtoto mwingine ambaye yeye alitupwa kwenye bajaji. Ni mtoto ambaye ni tuseme ni vijana walizaa mtoto mdogo. Baada ya kupata mtoto wa kike huyo, basi mwanamke akaona sasa kijana aliyempata hana uwezo na amezaa mtoto mlemavu, afanyeje? Na ameshapata bwana mwingine ambaye ana pesa. Kwa hivyo akamtelekeza yule mtoto, akamtupa kwenye bajaji, naye akaenda zake, kwa sababu huyu mwanaume kwa wakati huo yuko na mihangaiko yake, kila mtu hamjali mwenzake, kisa tu Mungu kawatunukia mtoto mlemavu. Basi ndipo nilipata habari hizo na kushirikiana na ustawi kumnusuru yule mtoto, na nikawa naye. Mtoto alikuwa wa mwaka mmoja, lakini sikujua Je, kama alikuwa anapata mahitaji kama maziwa na vitu vingine. Lakini tulivyofanya assessment tukagundua mtoto alikuwa na infection ya muda mrefu sana. Kwa hivyo tulianza kumtibia na kumsaidia na Mungu akasaidia afya yake ikaendelea vizuri. Ila kwa bahati mbaya iligundulika hali ya mtoto ilikuwa tayari ndani kwa ndani ilikuwa inaendelea kuwa mbaya. Yule mtoto alipoteza maisha. Though nilimnusuru na kumsaidia, lakini bado aliweza kupoteza maisha. Ila nikapata mwingine pia ambaye yeye pia alitelekezwa. Yaani ni mama alikwenda kujifanya kama ananunua juisi kwa ajili ya mtoto, basi akamwacha pale na kuomba aangaliziwe, hakuonekana. Kwa hiyo yule mtoto akanifikia. Uangalie jinsi ambavyo wanajamii tumekosa utu. Yule mtoto ikabidi sasa apelekwe ustawi wa jamii. Na ustawi wa jamii wananifahamu. Kwa hiyo na wanajua kituo changu nimesajili, wakamleta. Baada ya kumpokea yule mtoto, sikuwa na namna, sijui historia yake yoyote, na barua niliyoipata haina maelezo ya kutosha, hata jina hana. Kwa hiyo inabidi uanze kumpa jina na mambo mengine yaendelee. Hata umri unafanya kubashiri. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, yani tuguswe na tuone kwamba bado tuna uhitaji wa kujali hawa watoto wenye ulemavu, hasa kwa kuwajali na kujua kwamba ni watoto kama watoto wengine. Yaani tuache nafsi za ukatili ambazo zinatupelekea kuwatelekeza na kuona kwamba hawafai. Maana Mwenyezi Mungu ndio anayetukadiria. Maana hata unakokimbilia hujui kesho utazaa mtoto gani. Maana kama utabahatika kupata mtoto mwingine huenda akawa mlemavu pia. Kwa hiyo tuwe na moyo wa kuwasaidia hawa watoto, kwa maana hatujui kesho yetu. Sisi wote ni walemavu tunaotembea, hatujui, na ni maiti wajao, hatujui hatima yetu. Kwa hiyo kwa kulijali hilo, basi tujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu na kuwasaidia hawa watoto kwa kujali yale makao yao. Yaani kama kuna kituo cha watoto walemavu kama Nazar Foundation na vinginevyo, basi tukimbilie na kwenda kuwasaidia, maana pale panapatikana watoto waliotupa, watoto waliotelekezwa, watoto ambao mama alifariki wakati anajitahidi kujifungua, mtoto akapatikana. Tunaye hapa, yaani tumbo la marehemu mama lilipasuliwa, mtoto akatolewa na wakambusti kwenye mashine, basi akafanikiwa kuendelea kuishi, akawa hai. Yule mtoto tunaye mpaka leo, lakini hana baba, hana mama, hana shangazi, hana mjomba, yuko peke yake. Na inasemekana yule mama alizaliwa peke yake. Tunamsaidiaje mtoto kama huyu? Kama wewe na mimi hatujashirikiana kuhakikisha makazi yake, malazi yake, mavazi yake, kula yake na kusoma kwake. Kwa hivyo wito wangu na rai yangu kwenu ni kwamba sisi wanajamii, sisi wa Tanzania, wa Afrika na watu wengine wote na mataifa yote, yani tushirikiane kujali na kukimbilia mahitaji ya watoto walemavu, kwani si watoto wa kuwanyanyapaa, kwa maana hatima yetu sote ni moja. Ama wanaobarikiwa kupata watoto walemavu, basi tukimbie kwenye vituo vya afya kuweza kupata tips za kuwasaidia wao kukua vyema na kupata stahiki, kama ni huduma za mazoezi tiba ya kuwapa kujongea, ama kama uko na changamoto na umetelekezwa labda na mwenzako, ama ni mwanaume umetelekezewa mtoto na huna namna na ni mtoto mlemavu, basi kimbia kwenye ustawi wa jamii waweze kukusaidia sehemu stahiki ambako yule mtoto atapata huduma stahiki. Kituo hiki kinahudumia mtoto mlemavu ambaye ni yatima ama anatoka mazingira hatarishi, huenda kwa kufungiwa ndani, kwa kutelekezwa ama ametupwa mtaani, vyovyote vile, yani iwe ametokana na mazingira hatarishi, mazingira ambayo hana mtetezi na ni mlemavu, basi hapa ni nyumbani kwake. Kiukweli namshukuru Mungu sana sana kwa kunipa nguzo zangu mbili ambazo mpaka sasa ziko hai, yaani baba yangu mzazi na mama yangu, ambao kiukweli kutokana na changamoto nilizopitia za watoto wangu hao wawili wenye changamoto ya viungo, walisimama nami. Sikutegemea, niliona kama mwenzangu amekataa, basi nikajihisi niko peke yangu, lakini nilivyofikisha kwa wazazi wangu walisimama nami, waliniambia nisife moyo na nisikate tamaa, kwani Mwenyezi Mungu ana kadari zake.
Kwa hiyo walinisihi nipokee kama tunu na niweze kuleta hamasa kwenye jamii, kwa maana hatima yetu sote ni moja. Basi nilishukuru Mwenyezi Mungu na ilinitia nguvu sana kuweza kufanya hii kazi, yani kuanzisha kituo hiki bila kuteteleka. Though kulikuwepo na changamoto nyingi sana katika kuanzisha, kama unavyojua, katika kila jambo mwanzo ni mgumu, lakini faraja yangu kubwa sana ilikuwa ni wazazi wangu wawili ambao na mpaka sasa niko nao. Naweza kusema kwa upande wa uongozi wa kituo chetu cha watoto walemavu, yani Nazar Foundation, mama yangu mzazi ndiye matroni mkuu anayesimamia wafanyakazi wote na kuhakikisha shughuli za watoto zinaenda sawa, watoto wamepata huduma wakati wote na mambo yanaenda vizuri kila siku. Na haishi kituoni, anaishi kwake kwa mume wake, lakini hutoka kule kila siku kuja kama anakuja kazini. Lakini anakuambia sihitaji malipo, kwa maana kwa Mwenyezi Mungu malipo ya kazini makubwa sana na hatima yangu siijui. Kwa hivyo namshukuru sana mama yangu. Mungu akutunze na akuweke miaka ya kumpendeza, akujalie pepo kwa kweli, kwa kazi unayoifanya, kwa moyo ulionitia mpaka nikaweza kusimama na familia ya watoto walemavu nisiojua wazazi wao wala ndugu zao. Kwa kweli namshukuru Mungu. Pia namshukuru sana baba yangu mzazi, kwa maana pamoja na mama naye alinitia moyo sana baba yangu, na alinisihi sana kusimama na Mwenyezi Mungu katika kila changamoto. Hili ndilo ambavyo mpaka leo linanipa ustahimilivu na kusimama, kutokana kwamba bado nina nguzo zangu mbili, yani baba na mama, na wananitia moyo. Hata nikiwa sipo, niko kwenye majukumu mengine, basi wao watasimama zaidi ya uwepo wangu. Kwa kweli nawashukuru sana na Mungu awatunze. Na hakika tuwakumbuke wazazi wetu kwa kweli. Na wale wanaowabeza wazazi, hakika Mwenyezi Mungu hana furaha nao kama alivyoandika kwenye vitabu vyake. Na waombeni na nawasihi sana kuwathamini wazazi wawili. Katika Nazar Foundation tuna wafanyakazi 15 wakiwemo wamama 7 ambao wanahudumia watoto, yani kula yao, kuwasafisha, kusafisha nguo zao na maeneo wanayokaa. Lakini pia tuna walimu wa elimu jumuishi, yani elimu maalum. Kwa hivyo hawa walimu wako kwa ajili ya kuwasaidia elimu ya awali, kama ambavyo sisi waanzilishi wa kituo hiki cha walemavu tumetizama kwamba mahitaji muhimu ya hawa watoto hasa hasa ni mazoezi tiba na kupata elimu, yani waweze kujitambua na kuweza kuendelea kielimu kama watoto wengine. Kwa hivyo hao walimu wa elimu maalum ambao wako watatu, basi wanashiriki katika kuwapa elimu ya awali, elimu ya utambuzi na elimu ya utengamao, yani occupation therapy. Lakini pia hawa hawa walimu tunawatumia katika mazoezi tiba wakishirikiana na physiotherapist ambaye ni dokta kutoka hospitali za jirani, specialist huyo, kwa ajili ya kuwa company na kuwapa tips za kuwapa mazoezi tiba ambayo ni stahiki kulingana na changamoto ya watoto. Lakini pia tuna mpishi ambaye yeye yuko kwa ajili ya kujali lishe ya watoto na muda wa kula kwa watoto na mambo mengine kuhusiana na chakula cha watoto. Lakini pia tuna mlinzi ambaye anajali usalama wa watoto ndani ya kituo. Lakini pia mbali na huyo tunaye mfuaji ambaye anadili na nguo za watoto na vyombo. Yaani yeye huyu anadili na usafi wa vyombo vya watoto na nguo za watoto, kwa sababu ukiangalia hali ya watoto mahitaji ni mengi katika matumizi ya nguo. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anasimamia hilo tu. Lakini pia tumefanikiwa kupata vifaa tiba ambavyo vinawasaidia katika kujongea na kuimprove katika hali yao ili kupata utengamao na kufifisha ule utegemezi uliopitiliza. Kwa kikubwa ni kuwapa stahiki na kuwasaidia basi wao hapo baadaye wanapokuwa watu wazima waweze kupata kujitegemea kwa namna ambavyo Mungu atawawezesha. Mbali na hivyo, kupitia hizo shughuli za Nazar Foundation na hizo mafanikio ambayo tumeyapata, pia tunazo changamoto. Katika changamoto kubwa tulionayo ni ya makazi ya kudumu ya watoto. Kiukweli Nazar Foundation kama kituo cha watoto walemavu tumeanza nyumbani. Yani imagine mimi mwanzilishi nilikuwa na changamoto ya watoto wangu wawili hao ambao nimewataja hapo mwanzo, na nilikuwa homeless. Kwa hiyo nilirudi nyumbani, lakini bado namshukuru Mungu nilipokea lile nikaibeba kama tunu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nikaanza kuambukiza uthubutu wa kusaidia wale watoto, kusimama nao ili nao waweze kupata ile faraja na kuweza kupiga hatua kwa kadri ambavyo Mungu itampendeza. Kwa hivyo nilianzia nyumbani kwa baba na mama. Lakini baada ya kupambana na kupata stahiki zangu kutoka kwa mwenzangu ambaye kwa namna moja ama nyingine hakuona kama watoto wanafaa kwake. Kwa hivyo niliweza kuchukua kile kiasi nilichojaliwa katika stahiki zangu na kulipia pango hili ambalo ndio tunaishi mpaka sasa, japo niliweza kulipa miaka 3 ya kuanzia, na kwa sasa tunategemea wahisani, na wahisani wenyewe ni wewe unayenisikiliza na wale wote waliowahi kutufikia na wengine ambao hawajawahi kutufikia, wale ambao wanaonisikia na waombeni, yani mshiriki katika kusaidia kituo hiki hasa kwenye makazi. Kama nilivyosema, tuko kwenye eneo la kupanga, basi kuna changamoto ya kodi, lakini hasa tunahitaji kupata nyumba ya makazi kwa ajili ya hawa watoto, nyumba ya kudumu. Na ikishindikana, basi tupate eneo la kutosheleza, basi ili tuweze kufanya fundraising kupitia wadau wote ambao wamewahi kutufikia na ambao hawajawahi kutufikia, ili tuweze kuinua vyumba kwa ajili ya malazi ya hawa watoto. Lakini mbali na hivyo, tuna changamoto ya mishahara. Kwa maana kama nilivyotaja tuna wafanyakazi 15, hivyo kila mwezi tunatakiwa kuwa na 2,600,000 ili kuweza kukidhi mahitaji ya mishahara yao wote kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo ni jukumu zito hilo kwangu mimi kama mwanzilishi, kwa maana ni charity tu hii nafanya, mimi mwenyewe ni mwalimu tu, kwa mshahara wangu haitoshi, maana kwa wakati mwingine inanilazimu kukopa kwenye vikoba na mshahara wangu ili tu niweze ku sustain mishahara ya hawa wafanyakazi wangu. Lakini ni changamoto kubwa kwa sababu bado inakuwa haikidhi mahitaji ya kituo kwa shughuli zake na hayo mahitaji ya mishahara ya wafanyakazi. Hivyo wewe unayenisikiliza na wengine na wengine, basi tufanyike ubalozi kusaidia kituo cha Nazar Foundation, maana kipo kwa ajili ya jamii, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya jamii. Na kwa matendo ya huruma, hakika kwa yoyote awe Muislamu, Kristo, basi ni jambo la heri kujiwekeza kwa Mungu kwa ajili ya kusaidia hawa watoto walemavu, yani wahitaji ambao ni walemavu na ni yatima. Kwa karibuni sana mshiriki nasi katika ulezi. Lakini mbali na changamoto hiyo ya mishahara, tuna changamoto ya vifaa tiba, though tunavyo baadhi ambavyo tumevipata kutoka kwa wahisani mbalimbali, lakini bado tuna uhitaji kulingana na hali ya watoto wetu. Kwa karibu mshiriki nasi muweze kutusaidia vifaa tiba, lishe za watoto, pempasi, maana tunatumia kwa asilimia kubwa sana, maana ni 90% ya watoto wetu wanatumia pempasi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavihitaji, ikiwemo na hivyo vingine vidogo vidogo kama chakula, bili za umeme, maji na mambo mengine yote. Kwa hivyo nawakaribisheni sana sana Nazar Foundation, ambacho ni kituo cha watoto walemavu kama nilivyotangulia kusema, na kinapatikana huku Tegeta Wazo niseme. Kwa hiyo karibu muweze kutufikia kufanya matendo ya huruma kwa ajili ya kusaidizana nasi katika ulezi wa mtoto mlemavu, ili kuhakikisha basi anapata ustawi na kuona kwamba naye ni mtoto katika watoto wengine. Kwa kushirikiana nasi katika kusaidia kituo hiki cha watoto walemavu ambao ni yatima, unaweza kupiga kwa simu ya Airtel namba 0782 54 52 56.
Narudia ni 0782 54 52 56. Na kwa kuchangia basi tuna namba ya kituo ya M-Pesa ambayo ni 0748 502 138. 0748 50 21 38. Karibuni sana, na namba ya akaunti ya CRDB na Amana Bank zitapita hapo chini kwa msaada zaidi. Karibuni Wazo Tegeta hapa Nazar Foundation.